Dar24.com.
Yanayotakiwa wagonjwa wapate kuanzia leo au kuanzia mwaka huu yatakuwa yanalipiwa. Sasa tunatambua kwamba kuna mpango wa serikali hasa katika madawa kama ya watu wenye ukimwi, kifua kikuu na baadhi ya magonjwa kwamba dawa hizi zinatolewa bure. Sasa nataka Mheshimiwa Waziri utuambie, je, hizi taarifa zilizotolewa leo kwenye gazeti ni za kweli kwanza? Lakini pili, kama zina ukweli, ni madawa gani ambayo kuanzia sasa yatakuwa yanachajiwa kwa maana ya kutoa pesa na madawa gani ambayo yatakuwa bure? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Napenda kujibu swali la mjukuu wangu Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete kama ifuatavyo, kwamba kwanza nimtoe shaka yeye, waheshimiwa bunge na Watanzania wote kwa ujumla kwamba pengine hilo gazeti litakuwa limekosea tu, limefanya misconception ya kilichosemwa labda pale Muhimbili. Sijalisoma mimi mwenyewe binafsi, lakini kama naibu waziri kwenye wizara ambayo inasimamia utekelezaji wa sera ya afya inatoa maelezo yafuatayo kwamba hatujabadilisha sera ya kuwahudumia Watanzania kwenye eneo la kugharamia dawa, na kwa maana hiyo utaratibu ni ule ule. Hakuna dawa za ukimwi zitakazouzwa, hakuna dawa za kifua kikuu zitakazouzwa, hakuna mama mjamzito wala mtoto mwenye umri wa miaka chini ya 5 ama mzee mwenye umri wa miaka zaidi ya 60 atakayeuziwa dawa. Hiyo ndio sera ya afya kwenye mambo ya gharama. Kwa hivyo kama gazeti limeandika hivyo, pengine limemisquote aliyekuwa ametoa kauli inayofanana na kitu cha namna hiyo, lakini hii ndio kauli ya serikali.
Naendelea. Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nilitaka na mimi kuongeza nguvu kwamba tutaitaka, maana maneno haya yameandikwa kwenye gazeti la leo la Mwananchi. Kwa hiyo tutaitaka Muhimbili tuletee maelezo rasmi, kwa sababu sera yetu kama alivyosema Naibu Waziri, dawa ni bure kwa magonjwa ya ukimwi, kifua kikuu na magonjwa yale ambayo yamesamehewa kwa mujibu wa sera. Kwa hiyo nikitoka hapa tunatoa maelekezo kwa Muhimbili watuletee maelekezo rasmi na tutarudisha mrejesho hapa bungeni.